Kisimani, ni kuna giza totoro, kama nipo kuzimuni, waniue kwa kihoro, wanitupe mauti, mtu siye na kasoro. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Nimewekwa mapinguni, nina hofu na mashaka, nimetupwa kifungoni kwa maongo mashitaka, wasema ni mafunzoni, wanifanyia dhihaka. Simama mwenyewe.
Sijutii kuwa mhubiri anayepinga maovu, uovu, dhuluma, uonezi, wizi, uuaji, utekaji, utesaji wa watu. Yani sijutii. Na kwa maisha yangu au kwa mauti yangu nitakuwa sauti ya haki duniani, nitakuwa sauti ya juu sana ya kupinga vitendo vyovyote vyenye kudhulumu, vyenye kuonea, vyenye kuibia, vyenye kutesa mtu asiye na hatia. Isaya 58:1 anasema, piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao na Israeli dhambi yao. Kwa hiyo kuwa mhubiri ni kusema makosa nje yanayofanyika, wanayofanya watu wa aina yoyote, ni kusema makosa wanayofanya watu wanaokuja kanisani. Watu wakishaacha kufanya yale makosa wanaanza kufanya kwa usahihi. Usahihi huo ndio unaoleta tija kwenye jamii na unaacha kila mmoja anacheka, anafurahi, anafurahia kuwemo duniani katika nchi aliyompa Bwana Mungu wake. Wengi wa mliokuwemo mle ndani mmesikia, lakini vitu vingi havikuwa katika mtiririko ambao unaweza ukaukumbuka vizuri. Nataka wakumbushe ama nijulishe hata mtu mwingine ajue sehemu ya mtiririko wa utetezi wetu tuliosema. Kwanza ifahamike, tulishtakiwa kwa kusema uongo, kwamba tumesema uongo, kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyesema kuwa alimuua mtoto. Lakini moja ya swali ambayo tumeulizwa mle ndani, nimeulizwa mle ndani na wakili, lilikuwa linahusisha sasa nani aliyewahi, je, mkurugenzi mwenyewe huyo wa usalama wa taifa Said Hussein Nasoro amewahi kulalamika polisi au kutoa ushahidi mahakamani kwamba mimi sikusemako, kukanusha au kulalamikia kwamba nimemsemea uongo? Jibu lilikuwa hapana, hajawahi kulalamika popote na hakuna maelezo yoyote yaliyoletwa hapa mahakamani kutoka polisi au yeye mwenyewe hakuja kutoa ushahidi kwamba yeye hakusemako huo uongo. Na pengine jibu swali la kwanza ilikuwa ulisema ni uongo kwamba Said Hussein Nasoro amesema ameua mtoto. Jibu hapana, sikusema ni uongo, ulikuwa ni ukweli. Na wala hakuna shahidi yoyote katika wote waliokuja aliyekanusha kwamba sikusema, nilichosema ulikuwa ni uongo. Zaidi ya yote, mlalamikaji aliyelalamika kwenye kielelezo kilicholetwa mahakamani amekuwa ni Andrew Gabriel Kantimbo. Kama si huyo, basi imekuwa ni serikali, kwa sababu hapo haijulikani. Sasa wao wanasema jamhuri imelalamika, lakini pale kuna kielelezo cha Andrew Gabriel Kantimbo ndiye ananituhumu mimi kwamba nimemsemea uongo, lakini jina nililotaja mimi sio Andrew Gabriel Kantimbo. Na swali nimeulizwa mle kwamba tumewahi kukosana kwa chochote. Sijawahi mimi kusema Andrew Gabriel Kantimbo amesema ameua mtoto wangu. Mimi nilisema Said Hussein Nasoro. Imekuwaje mlalamikaji akawe Andrew Gabriel Kantimbo?
Imekuwaje awe serikali? Mimi sijawahi kusema serikali imeua mtoto wangu au imesema, nilitaja jina la mtu. Kwa hiyo huo ndio utetezi ulijipanga kwenye mtiririko wa aina hiyo. Na utetezi mwingine ni kwamba siku ya kesi, siku nimeenda polisi na polisi walikiri, sikupigiwa simu na askari wala sikuletewa barua ya wito wala sikukamatwa. Ni kwa sababu nilienda mimi kutoa malalamiko polisi, na ndipo wakanibadilishia, badala ya kuwa mlalamikaji wakaniita mtuhumiwa, na nilihoji kwamba natuhumiwa sasa na nani, nani amelalamika, kwa maelezo yepi? Polisi wenyewe hawakuonyesha maelezo yoyote ya mlalamikaji yoyote. Kwa nikatuhumiwa bila malalamiko ya mtu. Tarehe hiyo hiyo niliyoenda kulalamika ndio tarehe hiyo hiyo ambayo nikashtakiwa mimi, na polisi walikiri kwamba hawakuwahi kunipigia simu, hawakuwahi kunikamata, hawakuwahi kunitumia barua ya wito, na kwamba katika kulalamika tena na tena walinipa RB namba ya kwamba haya tumepokea malalamiko yako, wakanipa RB namba na nilalamika. Mahojiano hayo tuliyafanya na inspector anaitwa Simbeye, na akanipa RB namba ambayo ni MBE CID MBE mkato CID mkato PE mkato 24 mkato B 2023. Kwa hiyo hii RB hawajawahi kuifanyia kazi na kunipa mrejesho wowote, isipokuwa wamenifanya mimi kuwa mtuhumiwa kwa mtu ambaye hakuna aliyenilalamikia, na kwamba polisi hawajaleta maelezo yoyote ya watu niliowataja kwenye maelezo niliyoyatoa kwao. Hawajatoa maelezo yoyote kwamba wamemhoji. Zaidi ya yote, RCO Andrew Gabriel Kantimbo kuna wakati aliwahi kukiri kwamba tarehe 15 mwezi wa 4 niliwahi kumhoji Said Hussein Massoro mwenyewe, lakini hakuleta kielelezo cha mahojiano hayo mahakamani. Hakuleta kielelezo cha mahojiano hayo mahakamani. Na ya jambo hilo ni kwamba hapo hapo aliongeza maelezo akasema Said Hussein Massoro hajawahi kuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, wala kwa tarehe hizo za mwezi huo nilipokuwa nataja hakuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Mimi nina barua mbili hapa, moja ni ya Januari 2023 ilikuwa inaonyesha kumteua, alafu hii nyingine ni ya Agosti 28, 2023, maana yake miezi 6 baadaye, inaonyesha kutengua uteuzi wake na kumteua kuwa balozi, na baada ya hapo akateuliwa Pindi Siwa kuwa ndiye mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Na mimi nilisema tarehe 25 mwezi wa pili, lakini kuna kitu ambacho katika kuhoji kama kalichanganya wakili wao, anahoji kwamba nilisema au nilifanya kosa hilo tarehe 8 mwezi wa 3. Wakati maelezo ya walionituhumu na aliyoandikwa mle anasema kosa hilo lilifanywa tarehe 25 mwezi wa pili, ambapo ndipo nilipotoa hiyo clip, lakini anasema hilo kosa au hayo maelezo niliyachapisha tarehe 8, tena sio mwezi wa 3, mwezi wa 4. Kielelezo walichokabidhi kule kinasema hilo chapisho lilitolewa tarehe 25 mwezi wa pili.
Lakini wao wanasema hilo chapisho, swali ama shitaka, vingine walivyoandika andika humo, wanasema shtaka inasema kosa lilifanyika tarehe 8 mwezi wa 4, si wa 3, kwa sababu tarehe zote wanataja. Yeyote anayosikia kuitaja ndo anayotaja. Wakisikia pengine nimecorrect hivi, ndo wataamua andike mojawapo kwamba ndio tarehe inayohusika. Jambo lingine ni kwamba polisi na madaktari katika ushahidi wao wote walikiri kwamba hawakufanyia uchunguzi mwili mpaka waseme mtoto hakuuawa. Ili waseme mtoto hakuuawa, walitakiwa wawe wamefanya uchunguzi. Walikiri kwamba hakufanyiwa uchunguzi. Jambo lingine ni kwamba ripoti ya madaktari ilikuja kusema mtoto wangu mwenye majina niliyekuwa nalalamikia, yani Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile, inasema alikuwa wa kiume mwenye miaka 13, lakini mimi mwanangu alikuwa wa kike mwenye miaka 11. Ndiye ambaye nililalamikia kwamba Said Hussein Mansolo amesema amemuua. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na mtoto, na hilo ndio jibu ambalo mimi sijawahi kuwa na mtoto wa kiume aliyekuwa anaitwa Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile mwenye miaka 13. Sasa hii ndio ripoti ambayo kielelezo kipo mahakamani. Madaktari walikabidhi mtoto wa kiume mwenye miaka 13. Kwa hiyo manake wenyewe ndo wa kweli sasa. Sijui wenyewe ndo tuchukulie ndo wa kweli, ndo waliokuwa wazazi wa mtoto. Jambo lingine nilosema ni kwamba Andrew Gabriel Kantimbo anasema hakuwa mkurugenzi huyo Said Hussein Mansolo, bila kueleza sasa aliyekuwa mkurugenzi alikuwa nani wakati huo. Hakueleza mahakama kwamba badala yake wakati huo aliyekuwa mkurugenzi alikuwa nani, hakueleza chochote. Kulikuwa na jambo hapa la kuna shahidi alikuwa na shahidi namba 3 PW3 si wanaita wenyewe humo, Koplo Selemani. Yeye alisema tarehe 6 mwezi wa 4 alitumwa na bosi wake kwenda kumkamata mtuhumiwa, lakini kosa na mlalamikaji alilalamika tarehe 8 mwezi wa 4 kwa maelezo ya awali na hati ya kwanza ilivyokuwa inasema mwezi wa 4. Swali ni je, amelalamikia nini wakati amekuwa mtuhumiwa saa ngapi huyu wakati mlalamikaji amekuja kulalamika tarehe 8? Mlalamikaji amekuja kulalamika tarehe 8. Kwa nini uende kumkamata mtuhumiwa ambaye hajatuhumiwa na mtu? Maelezo yake yamekuja kuandikwa tarehe 8. Wewe umeondoka tarehe 6, na ndicho ambacho bila shaka mahakama irekodi. Kulikuwa kuna jambo lingine ambalo walikabidhi email ambayo ilikuwa tofauti, ikaandikwa hivyo kwenye kielelezo tofauti, tulikataa, lakini leo wamesema ilirekebishwa, ile ile ya sahihi iliyo kwenye simu ndio ambayo wanaitambua, haina shida. Kulikuwa na jambo lingine, naruka baadhi ya mambo hapa, niseme tu sana yale ambayo yametaja humo, tumeyashughulikia, tumeyazungumzia leo humo. Alipoulizwa daktari aliyeleta ripoti ya kifo cha mtoto, na ujua ni nani alipewa taarifa ya kufariki kwa mtoto, huyo daktari aliyeleta ripoti naye alikiri akasema, kwa kweli hatujui tuliyempa taarifa ya kufariki kwa mtoto ni nani, sababu hatukumjua mzazi wake wala nani, wakati kwa makusudi kabisa walimfukuza mke wangu. Kwa hiyo alikiri na yeye kwamba hakujua nani walimpa taarifa. Aidha, daktari huyo alikiri kwamba hakufanya uchunguzi, wanaita postmortem kitaalamu, hata baada ya kusikia kwamba kifo hicho kinalalamikiwa hakufanya uchunguzi.
Wa kwamba kweli aliuawa au la, na kwamba Andrew Gabriel Kantimbo RCO wa Mbeya alikiri kwamba kwa kweli yeye sio Said Hussein Mansour. Kwa hata alipoambiwa kwa nini sasa wewe unalalamika, hakutoa jibu lolote kwamba kwa nini ulalamike wewe wakati wewe sio Said Hussein Mansour. Hakutoa jibu lolote. Mambo karibia ya mwisho hapa, mengine nakuwa nimeshaeleza kwenye maelezo yaliyotangulia. Jambo lingine ni kwamba baada ya mimi kulalamika, sasa RCO Andrew Kantimbo alikiri kwamba hakuwahoji wote niliokuwa nimewataja kwamba kwa namna moja na nyingine walihusika kwenye mipango ya kumuua mtoto wangu. Jambo lingine, RCO Andrew Kantimbo alikiri mahakamani kwamba alienda kuchukua taarifa za mgonjwa hospitalini na hospitali ilitoa huku ikiwa inafahamu ni kosa kisheria kutoa taarifa za ugonjwa isipokuwa kwa mzazi wa mtoto mwenyewe ama kwa kibali cha mzazi. Means kwamba Andrew Kantimbo alichukua zile taarifa kimakosa kisheria, na kwa vyote vile walikuwa wanazitumia kwa makusudi maovu ya kupotoa haki ya uhai wa mwanangu. Mambo ya mwisho kwamba daktari aliyekuwepo wakati huo, daktari alileta ripoti anaitwa Prosper Bashaka. Daktari aliyekuwepo wakati mtoto anafariki alikuwa Henry Mjwanga. Yeye alikiri kuwa wakati mtoto anafariki hakujua mzazi wa mwanangu, mzazi wa mtoto wangu alikuwa ni nani. Hivyo alikiri kwamba hajui alimpa nani taarifa ya kwamba mtoto amefariki. B. Henry Mjwanga alikiri kuwa hajui mtoto alifariki saa ngapi, wakati yeye ndo anasema ndo aliyekuwepo. Na C, jambo la mwisho, alikiri hajawahi kuthibitisha kama malalamiko ya kuuawa kwa mtoto huyo yalikuwa ni ya kweli au la. Hakuwahi kufanya postmortem au hakuwahi kuthibitisha kwamba malalamiko yalikuwa kweli au la. Hayo pamoja na mambo mengine mengi. Huo ndio ukweli ambao naamini mahakama inajua. Pamoja na hayo, kisa cha kuuawa kwa mtoto kilivyokuwa, bila shaka nimekieleza sana kwenye mitandao, yalianzia wapi, na mtu mwingine yoyote anaweza sasa akafuatilia. Na kwa ufupi tu, na mahakama nimeisema kwamba mahakamani nimesema kwamba kabla ya kifo cha mwanangu kuna mtu alitumwa kwangu, kwamba muonye huyo asiwe anaisema vibaya serikali, sema vibaya serikali ataumia. Na baada ya hayo siku moja nimepata ajali tarehe 26 mwezi wa 7, kesho yake nikapata huo ujumbe wa kwamba tunatakiwa kuonana. Huyo mtu alikuja kuyafafanua yote tarehe 20 mwezi wa pili 2023, miezi 6 kasoro siku 3 baada ya kufariki kwa mtoto wangu. Alikuja kuniambia kabla mwanao hajafariki, nilitumwa na mtu kukuonya. Alimtaja Said Hussein Mansour. Wakati ule alikuwa ametumwa na Diwani Athumani, ndiye aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Lakini diwani kwa sababu alisema niko busy, hebu chati na msaidizi wangu, ndipo alianza kuchati na Said Hussein Mansour ambaye baadaye alikuja kuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Na kwamba hiyo tarehe 20 Ndio siku ambayo alimpigia simu Said Hussein Massoro na kusema niko nyumbani kwa Mbarikiwa. Said Hussein Massoro akusikiliza, akusikia vizuri, akajua anasema naenda kwa Mbarikiwa. Akasema nenda tu utamuona, kaidi sana huyu, anapambana mamlaka. Yule mtu alimwambia, lakini unajua na kesi mahakamani. Anasema hiyo kesi mahakamani mimi ndo niliyemshikilia na simwachii ile kesi ya kanisa ambalo baadaye nilikuja kufungwa na kukaa gerezani miezi 4 na siku 17 na baadaye kulipishwa faini ya milioni 10 kwa kesi ambayo inashtaka ambayo na sheria ambayo kimsingi hata kama huyu mtu amekosa, sheria yao ilikuwa inasema anaweza kulipishwa kwa kosa la kwanza, anaweza kulipishwa milioni 1. Lakini pamoja na hayo nilikuwa nimeshatumikia siku kadhaa ambazo walitakiwa wakate hizo siku, lakini ikaja kupigwa milioni 10. Kuna lugha ambayo naongeaga kwamba Yesu alionewa, alifanywa vile mti mbichi, itakuwaje kwa sisi miti mikavu? Baada ya hiyo kesi pale akasema mwachie, akasema simwachii, ili mtu amuone yule mtu anionee huruma ikiwezekana. Alimwambia, lakini si unajua huyu mtu amefiwa na mtoto wake? Akasema ndio, sisi ndo tuliofanya ili tumtulize na tulijua ndo atatulia. Bila mimi kufanya hivyo ningeonekana sitoshi kwenye nafasi hii. Ile simu ilipigwa mimi nikiwa nasikia na mke wangu, ilikuwa loudspeaker. Hivyo hayo maelezo ndio ambayo tumeyatoa mahakamani na wenyewe walitoa hayo ya kwao. Jambo kubwa ambalo nataka nikujulishe ni kwamba imeandikwa, Yesu mwenyewe alionewa. Ukisikia mtu amekuonea, maana yake ameamua kukufanya anavyotaka, kwa sababu ana nguvu za kukufanya hivyo na wewe huna la kumfanya. Tumetoa ushahidi huu, utaendelea kesho, sababu bila shaka mke wangu ataendelea na wengine ataona watakavyojipanga baadaye. Lakini mimi niseme, mimi nishashindwa kuuawa kwa mtoto wangu, walishapata ushindi walioua. Sasa hivi wako tu kwenye celebration, wako kwenye sherehe, na pengine wanaweza akawa hawajaridhika kumuumiza mke wangu, kuniumiza, hawajaridhika. Wanasema tunataka tukuumize sana ili na mtu mwingine anayepinga uovu aogope. Sasa mimi yote amenikuta, nimefungwa kwa sababu tu, kwa nini unapinga uovu? Lifestyle sasa hivi, mfumo na aina ya maisha kwa sasa ni unga mkono uovu, ama unapoona uovu unafanywa, anafanyiwa mtu, nyamaza kimya. Mwanangu alichagua kufa, mimi nisisaliti kusudi la Mungu. Kama nilivyosema awamu ya kwanza, ikiwa kwa awamu nyingine, mimi kwa mtazamo wangu na uelewa wangu na ufahamu wangu ninachojua, ikiwa kwa awamu nyingine mahakama itaamua kunionea pamoja na polisi walionionea pamoja na wale waliohusika kuua mwanangu, mimi ni nani? Yesu alionewa kupitia mabaraza au mahakama. Mitume walionewa kupitia baraza na mahakama. Mimi sitaukimbia msalaba. Mimi ni wale walio waaminifu hata kufa. Kama mwanangu sikumtorosha, sikumkimbiza ili nimwokoe. Akasema tukiwa Nyakanazi, alisema naenda kufa na baba. Alipofika kanisani siku anayoanza kuugua, akiwa nafahamu kile ambacho Mungu ameruhusu kifanyike, akasema natamani nitangulie kufa kabla ya baba.
Najua watu hao wameshafanya mengi kwenye mwili wangu na mke wangu ambayo yanalenga. Mbarikiwa, dunia inaweza ikawa salama ukipotea. Mimi ninachosema sitajipoteza, sitajiua wala sitajinyonga. Kama dunia inaweza ikawa salama nikipotea, acha nipotelee kwenye mikono ya watu. Sijiui, siui mtu wala sijinyongi. Jambo moja, pamoja na mtoto wangu kufa, sijutii kuwa mhubiri niliye wazi, ninayepinga dhuluma, ninayepinga uonezi na kuhamasisha watu kutenda mema. Na ninaahidi mbele ya vyombo hivi, naahidi kwamba maisha yote ninayoishi na nitakayoishi, popote nitakapokuwepo, nitakuwa adui wa ubaya. Nitaupinga ubaya kwa sauti kubwa. Nitawapinga wabaya, nitapinga dhuluma, nitapinga rushwa, nitapinga wizi, nitapinga uonezi, bila kujalisha unafanywa na nani, mwenye nguvu gani. Najua kuna msemaji mmoja anasema tulipoteza vitu ambavyo hatukutarajia kuvipoteza, sasa hatuna cha kuogopa kukipoteza. Kwa hiyo kama jaribio ni tuhakikishe hata kuwepo mtu anayepinga dhuluma, uonezi, wizi, uovu kwa dhati, basi mimi niseme iwe kwa maisha yangu au kwa mauti yangu, iliandikwa Kristo ataadhimishwa. Manake Kristo na wema na haki itaendelea kujulikana kwamba haki ni nini na uovu ni nini. Najua napinga uovu kwa sababu una madhara. Napinga uovu kwa sababu una madhara kwa anayetenda na wanaotendewa. Sipingi uovu kwa sababu una faida, napinga kwa sababu una madhara. Na madhara husika ninayaonyesha kwamba kwa uovu huu ukifanya hivi kuna madhara moja, mbili, tatu. Kuna watu wanalia kule, wanaumia kule kwa moja, mbili, tatu. Hiyo naamini ni kazi ya mhubiri, na mimi nitaitimiza kazi hiyo kwa uaminifu kabisa, bila kujalisha itakuwa na maumivu kiasi gani. Najua afya nilionayo sio afya ya kukaa gerezani, kwa sababu hakuna miundombinu ya mtu kukaa kwenye mazingira yale. Lakini kama wao wataona inatakiwa huyu mtu ateseke mpaka afe, na mimi nikisoma Yeremia 7 inasema waambie wote wanaoingia kanisani, uambie waache uuaji wao, waache wizi wao, waache ulevi wao, waache ubaya wao. Neno haya machache niseme, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika mara baada ya tabu yao. Heri watakaoteswa kwa namna yoyote, watakaofungwa magerezani. Mimi nimekuwa shahidi mwaminifu baya haya yote yametendeka mbele ya macho ya uso wa nchi na wa ulimwengu, lakini mpaka dakika ya mwisho nimekiri mimi ni wa Mungu milele, na nitakuwa adui na kinyume cha ubaya cha wabaya kwa maisha yote nitakayoishi, na hata kama sitakuwepo bado maisha yangu, picha zangu zitaonyesha huyu alikuwa adui wa dhuluma na ubaya duniani. Hii sauti ya mtu aliyetoka gerezani na sasa nalia kutoka mahakamani, anasema Bwana mwamuzi na msemaji wa mwisho yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Hii ni maana neno Maranatha. Asante.